Mwambie aliyekutega mtego wa mabaya utamrudia yeye kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Aliyekutegea baya litamfuata yeye. 2017 sio mwaka wa adui kufanikiwa, ni mwaka wako wewe kufanikiwa. Na 2017 jana nilikuwa na wamama nikawaombea nguvu ya nini? Ya wepesi. Nguvu ya nini? Yaani tutafanya vitu kiwepesi wepesi tu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikueleze tu kwamba kama umekuja leo haujakosea mlango, umeingia mahali sahihi. Na Mungu akubariki sana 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 sana. Niseme tu kwamba tutakuwa unaona tumeongeza viti, kuna safu zimeongezeka. Kwa hiyo njia ilikuwa hapa imehamia huku. Haleluya. Kwa hiyo kutakuwa kuna njia ya huku, kuna njia ya huku, kuna njia ya kule. Sijui kama unanielewa vizuri. Na nitapenda watoto wengi wakae safu hii, alafu watu wazima wengi wakae safu hii. Kwa hiyo hili jambo lifanyike kuanzia kesho. Leo kama umeshakaa, lakini kuanzia kesho ukifika anza kujaza kiti cha mbele kwa safu hii, alafu na watoto wataanzia safu hii, alafu wakijaa wataanza kwa safu ile kuelekea huku. Na Mungu atakubariki sana. Hallelujah. Leo nitazungumza kitu kikubwa sana ambacho nina uhakika kitabadilisha maisha yako. Nitazungumzia matukio ya kishetani. Nitasema juu ya matukio ya kishetani. Matukio ya kishetani. Kwa hiyo kama ni mgeni, karibu sana. Hii ni saa ya neema, na hapa ndipo mahali ambapo Mungu atasema na wewe kuliko mahali pengine popote. Hapa ndipo Mungu atakuhudumia kuliko mahali pengine popote. Na wewe unayetutazama, karibu sana, maana siku ya leo haitakuwa kama siku iliyopita. Hii itakuwa ni siku yenye upako mpya. Hebu gusa jirani yako mwambie siku yenye upako mpya. Gusa mwingine mwambie siku yenye upako mpya. Ukiona hakuambii koa kwenzi, afu mwambie siku yenye upako mpya. Haleluya. Ninatamani ningekuwa nimekaa kwenye kiti ili niweze kupokea kama unavyopokea, lakini ninajua nitapokea zaidi kwa sababu nitakuwa nina download kwanza, afu ninakuletea wewe, alafu wewe unapokea kwa kiwango kingine. Haleluya. Sijaona ile microphone ya kusupport kama imechukuliwa. Anyway. Andika matukio ya kishetani. Matukio ya kishetani. Matukio ya kishetani. Ni kwa nini tunajifunza juu ya matukio ya kishetani? Ni kwa sababu kuna matukio ya kishetani ambayo yapo katika dunia tuliyonayo. Haleluya. Mtu mwingine akawa anasema sasa utafundishaje sana kuhusu mambo kama hayo, matukio ya kishetani? Wakati mwingine wanafundisha jinsi ya kuwashinda wachawi, unazungumza vitu vingi sana vya upande wa pili. Nikamweleza tunazungumza, huwezi kupambana na adui ambaye hujui silaha zake zikoje. Unapokwenda kupigana na adui yoyote lazima ujue silaha zake zikoje ili uweze kumshinda. Na tekniki ya vita mojawapo, ukishajua silaha za adui yako na adui yako amejipangaje, kwa maana kwamba umeshamshinda kwa kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tujue matukio ya kishetani aliyoyapanga katika mwaka wa kwako ili tuweze kuyatengua kabla hayajatokea kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ni matukio. Ngoja nianze sasa. Matukio haya ni matukio ambayo shetani pamoja na vibaraka wake, shetani pamoja na idara zake, shetani pamoja na watu wake wanakaa na kupanga mambo fulani yatokee katika siku fulani, ndani ya mwaka fulani, mwezi fulani, saa fulani, dakika fulani. Sasa unashangaa, unaweza ukashangaa mtu ulikuwa tu unaishi kawaida, unaona ni kama jambo limetokea ni jipya kwenye familia, unaona ni kama jambo jipya limetokea kwenye ukoo, unaona ni kama jambo jipya limetokea kwenye kazi, unaona ni kama jambo jipya limetokea kwenye biashara, lakini kumbe kuna siku walikaa wakapanga mipango, wakalipanga tukio, wakapanga ni nani atakayelianzisha, ni nani atakayeliendeleza, ni nani atakayelimaliza. Wakapanga matukio katika ulimwengu wa giza. Wanapoupanga matukio ya kishetani katika ulimwengu wa giza, wanapata sapoti katika ulimwengu wa roho.
Waweze kufikia malengo yao na ili waweze kuangamiza na kuharibu na kutekeleza lile kusudio walilolifanya, wanapata nguvu kwa shetani ambaye ni baba yao katika ulimwengu wa giza. Halafu wanampatia assignment pepo moja, anaweza akawa ni makata, anaweza akawa ni pepo mwenye jina lolote, mwenye cheo chochote, wakampatia nafasi mchawi fulani ili aende kutekeleza tukio. Kwenye tukio leo unaona ni ajali kubwa imetokea, lakini ni ajali iliyopangwa kuanzia mwanzoni mwa mwaka. Na ndio maana nimekuja katika jina la Yesu Kristo katika jioni ya leo, ili tuende tukatengue mipango yao, tuende tukatengue mitego yao, maana hakuna jambo linalotokea bila wao kupanga. Kile walichokipanga tunakifumua kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunamjua yeye aliye Alfa na yeye aliye Omega. Kwa hiyo ninapokufundisha somo hili usisahau tunaye Bwana Yesu Alfa na Omega. Yaani maana yake yeye ni mwanzo na mwisho. Hujanielewa vizuri. Yaani maana yake wakati wanapanga yeye alikuweko, wakati wanakwenda kutenda yeye yupo. Anaweza akayazuia leo na yasitokee katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Eja 70.
Kama unanielewa sema na kuelewa.
Nakuelewa.
Hallelujah. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 15. Kwa hiyo yale matukio wanapoyapanga wanayaweka kwenye kalenda. Hello.
Hai.
Hello.
Hai.
Yale matukio wanapoyapanga wanayaweka kwenye kalenda. Tarehe 15 wanaweza wakapanga tarehe 15 mwezi wa 3 saa 3 asubuhi litokee tukio fulani. Wanaweza wakapanga tarehe 6 mwezi wa 6 saa 6 litokee tukio fulani. Wanaweza wakapanga tarehe 2 mwezi wa 10 litokee tukio fulani. Sisi tutakanyaga kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 ya mwezi wa 12, na shetani hata kukamata wala hatashika cha kwako kwa jina la Yesu.
Deeper. Eja 70. Pokea.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura ya 9 na mstari wa 15. Wale malaika wanne. Naongea na mtu.
Go deeper.
Naongea na mtu.
Go deeper.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi, wale malaika wangapi? Wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa. Unaona kuna saa imewekwa tayari. Yaani kuna saa kama vile ambavyo unajua siku kama ya leo ni siku ya Juma, ya Alhamisi, ibada ipo saa ngapi? Saa 10 kamili. Na hawa nao wamewekwa kwa ajili ya saa. Naongea na mtu.
Deeper.
Anasema wamewekwa tayari kwa ajili ya ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Hawa malaika wanaozungumza, usije ukafikiri ni malaika Gabrieli, usije ukafikiri ni Mikaeli anayezungumzwa. Hawa ni wale mashetani wanazungumzwa, wale mapepo wanazungumzwa, ya kwamba kuna saa iliandaliwa. Wanaweza wakapanga juu ya saa, wanaweza wakapanga siku, wanaweza wakapanga mwezi, wanaweza wakapanga na mwaka. Kwa hiyo unashangaa tukio fulani limetokea ndani ya familia, kumbe ni wao walipanga. Leo tumepata maarifa mapya ya kwamba kuna saa mnazozipanga, na Yesu Kristo amesema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe.
Amen.
Kama yeye ni mzaliwa wa kwanza, yeye ni saa ya kwanza. Kama mlipanga saa, tutazitengua saa zenu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Deeper, deeper, deeper.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mlipanga siku, ipo siku Yesu aliyoingia katika tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Bikira Mariamu, na ipo siku Yesu alipozaliwa. Manake ipo siku ya mwanzo wako mpya ambao utakuwa ni mwanzo wa ushindi, na siku hiyo tunaitangaza leo ya kwamba katika siku ulizobakiza kwenye maisha yako, tunafuta siku za matukio mabaya, tunafuta siku. Nafikiri nazungumza na darasa lisilonielewa. Tunafuta siku za vifo vya ovyo ovyo, tunafuta siku za magonjwa, tunafuta siku za kufukuzwa kazi, tunafuta siku za kufukuzwa kwa mume wako, ninafuta siku za kuachika, ninafuta siku za kuibiwa, ninafuta siku za kufeli. Nimesema ninafuta siku ya mabaya, ninafuta siku ya matatizo, ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana Somewhere, sema amen.
Amen.
Sema amen. Ufalme wa giza leo ninautikisa, na kama kuna tarehe umebandika kwenye ukuta ninaibandua. Kama kuna siku amebandika ninaibandua. Kama kuna chochote amekifanya ninaking'oa. Kila pando asilolipanda baba yangu ni lazima ling'olewe kwa jina la Yesu. Pando la uovu, pando la mabaya, pando la kushindwa, pando la kuanguka kwenye dhambi, pando la kuanguka kiroho, pando la kuanguka, pando la kushindwa, pando la kulegea, ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Na hii ni saa ya neema, na huu ni mwaka kukua na kuongezeka. Ni lazima tutakuwa mbele, mbele, mbele yao wanaotupenda, mbele yao wasiotupenda, mbele wanaotubariki, mbele ya wanaotulaani, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu.
Meja 70.
Gusa jirani yako mwambie pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Gusa mwingine mwambie pokea nguvu kwa jina la Yesu. Gusa mwingine mwambie pokea nguvu kwa jina la Yesu. Hii ni saa.
Ya neema.
Hii ni saa.
Ya neema.
Hii ni saa.
Ya neema.
Haleluya. Siku waliopanga watakuwekea kaniki usoni. Siku waliopanga wataleta kitambaa cheusi wafunike uso wako ili kila mahali unapokwenda ukataliwe. Hiyo siku naitengua kwa jina la Yesu. Siku waliopanga watakupaka kinyesi, ninakiwarudishia wao kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, shimo walilolichimbia watatumbukia wao. Si kama naombea mtu anayenielewa au namwombea mtu aliyepo YouTube, lakini ninachokijua Bwana amekusudia mema kwako. As long as you under my voice, lazima upokee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Dipa, dipa.
Say amen.
Amen.
Unanielewa ninachokisema?
Dipa.
Hapo wanaonekana malaika wanne ambao wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kutenda mabaya. Sasa unakuta kwenye mtaa, kama huu au kwenye mtaa wa mwingine, kwenye mji ambao fulani anatoka, kuna mji fulani ambao unatokea, inaweza ikawa ni Bukoba, inaweza ikawa ni Morogoro, inaweza ikawa ni Tanga, inaweza ikawa ni Dar es Salaam, inaweza ikawa ni wilaya ya Karagwe, inaweza ikawa ni wilaya ya Ngara, inaweza ikawa ni wilaya fulani. Wanakaa kikao sasa wachawi. Unajua wachawi ni mawakala wa shetani. Do you know that? Unalielewa hilo? Ya kwamba wachawi ni mawakala wa shetani? Unajua ya kwamba waganga wa kienyeji ni mawakala wa shetani? Unajua kwamba nguvu yote wanayoitumia wanaitoa kuzimu? Unalielewa hilo? Unaelewa waabudu mashetani kama Freemason ni mawakala wa shetani? Kwamba na nguvu zao wanazozipata wanazipata kuzimu? Na unaelewa ya kwamba sisi tuliomwamini Yesu Kristo tuna nguvu kubwa juu yao, tuna mamlaka makubwa juu yao.
Dipa. Mesha, mesha.
Mimi nakwambia watakusumbua kama tu hujaelewa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Dipa mesha 70.
Hakuna mwana wa Mungu ambaye anashindwa na mwana wa shetani. Huyu kama anaongea na mtu.
Dipa mesha 70.
Unaweza ukawa ni house girl. Naongea na mtu.
Dipa.
Hello. Unaweza ukawa ni house girl, unafanya kazi kwa mtu. Sawa? Unanielewa?
Dipa.
House girl anayefanya kazi kwa mtu aliyeko mahali hapa Bukoba na house girl anayefanya kazi kwenye nyumba ya Magufuli. Wote ni ma house girl, lakini house girl wa Magufuli ana heshima kuliko house girl.
Dipa.
Msijui kama naongea na mtu anayenielewa vizuri.
Dipa, dipa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, hiyo tuiweke pembeni. Unaweza ukawa umeolewa kwenye ndoa nzuri unaipenda. Wewe ni mwanamke umeolewa, lakini mke wa balozi, unaelewa vizuri,
Dipa.
na mke wa waziri, wote wanaitwa wanawake, lakini mke wa waziri ana heshima kubwa kuliko mke.
Go dipa.
Hata maisha wanaoyaishi, huyu anayeishi kwa balozi wanaweza kuwa na amani, wanapendana, wana furaha kabisa, lakini mke wa waziri hata akitoka kuna bodyguard anamlinda. Wote ni wanawake kabisa. Unanielewa vizuri?
Go deeper.
Unanielewa vizuri?
Go deeper.
Mke, okay, ngoja tuache wanawake. Wanasema tumewazoom sana. Watatulalamikia kwamba tumewazoom sana.
Deeper.
Wachukue wanawake waweke pembeni. Maskini yeyote aliyeokoka, anayemcha Mungu vizuri, anayekwenda kanisani vizuri, na ameokoka, amejitenga na dhambi zote, ameokoka kabisa, hana pepo linalomwangusha, yuko sawa. Na tajiri yeyote ambaye hajaokoka, hello, ambaye hajaokoka, hamjui Mungu. Unanielewa vizuri? Unajua vizuri? Unaelewa vizuri? Wakienda wote kwa mkuu wa mkoa, wakakaa kwenye mstari, huyu tajiri ambaye hajaokoka anamfahamu kabisa huyu ni Dr. Remi, tunamfahamu kabisa huyu ni Dr. Remi. Alafu akatokea na maskini mwingine ametoka Chibitembe, naye amekuja ana shida mle mle ofisini. Utagundua mkuu wa mkoa akitoa jicho hivi akakuta watu wawili wamekaa, anaita kwanza Dr. Remi, njoo tujue una shida gani, wakati yule mwingine ambaye amejawa na Roho Mtakatifu kabisa hajaitwa.
Go deeper.
Sio kama naongea na mtu.
Deeper, man of God.
Na anakaa na unajua kinamuuma sana kwamba huyu anapendelea matajiri. Lakini sikiliza, hata Waswahili walisema ndege wenye mabawa yanayofanana wanaruka pamoja.
Amen.
Unanielewa vizuri? Sasa nenda kwa maskini mwingine ambaye ameokoka. Afu akutane na maskini mwingine aliyeokoka. Asikiliza mazungumzo yao, wanatiana moyo, jitahidi, jipe moyo katika mambo haya, jipe moyo, wanatiana moyo.
Go deeper.
Nenda kwa tajiri ambaye na yeye pia amekutana na tajiri mwenzake. Stories na change, sio tena jipe moyo. Wanaanza kusema mimi ninataka kuongeza kampuni, nifungue kampuni ya kutoa vitu vingine kutoka Kampala kuleta huku. Wakati hao wanatiana moyo katika umaskini, wenzao wanaongeza mali kutoka Kampala.
Go deeper, measure. Measure, measure 70.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni mwaka ambao sitaki uokoke tu ukiwa maskini. Nafikiri hujanielewa vizuri. Huu ni mwaka ambao sitaki uendelee kujifariji.
Go deeper. Go deeper.
Ninataka faraja ya ndani ya kwako iwe ni sawasawa na faraja ya ulimwengu wa mwili.
Go deeper.
Roho Mtakatifu anavyokuwa ndani yako, kama Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, hata vitu vingine vianze kutokea kwa jina la Yesu. Ukitembea hiki kinatokea. Mungu akukutanishe na watu ambao watainua mawazo yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akukutanishe na watu ambao ukiwa nao kuna matukio mengine ya kishetani hayatokei.
Napokea.
Sijui kama unaelewa vizuri, sijui kama unakumbuka, sijui kama kumbukumbu zako ziko sawa sawa, na sijui kama unaelewa vizuri. Unapoendelea kushuka chini unagundua kuna mapepo mengine yanayokuvamia hata kama ulikuwa hutaki ya kuvamia. Kuna mapepo mengine yanakuingia si kwa sababu haujaokoka, ila ni kwa sababu maisha yako yamekuwa ni mazito na maisha yako yamekuwa ni magumu. Kuna mashetani ni machafu, kuna mashetani ni maskini, yanaamua yaje yakae tu ndani yako.
Go deeper, go deeper, man of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Gusa jirani yako mwambie matukio yote ya kimaskini kwenye mkoa wako na yafuta kwa jina la Yesu. Sauti yako mbovu. Sema matukio yote ya kimaskini kwenye mkoa wako na yafuta kwa jina la Yesu.
Tukio yoyote kwenye mkoa wako.
Hallelujah. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Gusa jirani yako mwambie panua mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha kusema amen, unapopanua mdomo kidogo ndivyo nguvu ya Mungu ndogo itakavyoingia ndani yako.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi kwamba fungua mdomo wako, panua mdomo wako, alafu mimi nitakujaza.
Amen.
Kiwango cha Mdomo unaopanua utakapopiga kelele sasa hivi ya amen ndicho kitakacho thibitisha, kitakachoonesha nguvu ya Mungu inayokwenda kukaa ndani ya kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Gusa jirani yako mwambie usishangae, hii ni saa ya neema. Gusa mwingine mwambie kaa sawa sawa. Gusa mwingine mwambie matukio ya kichawi tunayabomoa leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hiyo hapa malaika wanaonekana ni wanne na wanaenda kutenda mabaya. Nimesema malaika hawa ni mapepo wabaya ambao wameandaliwa kwa ajili ya saa, siku, mwezi na mwaka wakatende matukio mabaya.
Deeper.
Naongea na mtu.
Go deeper.
Naongea na mtu.
Go deeper.
Imeandikwa kwamba mashetani hawa wamefungwa mahali na wanasubiri siku. Kwa sababu Biblia imesema ukianzia pale mstari wa kwanza, mstari ule wa 15, ukisoma mstari wa kwanza anasema wale malaika wanne wakafunguliwa, maana yake walikuwa wamefungwa. Kinachofunguliwa maana yake kilikuwa kimefungwa. Unanielewa vizuri?
Amen.
Likifunguliwa tetemeko linakuja, maana lilikuwa limefungwa, sasa limefunguliwa. Ikifunguliwa baraka inakuja, kwa sababu yule aliyekuwa ameizuia isije ameondoa kizuizi. Sio kama naongea na mtu.
Deeper, deeper, deeper.
Tatizo umekaa kidini, mwambie jirani yako usikae kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa mashetani wamefunguliwa, wamefungwa mahali kwa ajili ya siku fulani, kwa ajili ya tarehe fulani, kwa ajili ya mwaka fulani, ili mtu fulani afe, ili mtu fulani apate ajali, ili mtu fulani aachike, ili mtu fulani afukuzwe kazi. Wewe unakuta upo kazini, lakini wao wamepanga siku yako ya kufukuzwa kazi. Hello.
Go deeper, measure.
Unakuta kuna mtu anasema, jamani, huyu ni dereva wa siku nyingi, tunashangaa hapa kupata ajali hapa. Yaani barabara hii amepata ajali hapa. Hapa amepata ajali. Nipe hiyo skafu yangu. Nipe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza, huyu amepata ajali hapa. Hapa amepata ajali. Eneo ambalo ni tambarare na ni dereva siku nyingi. Maana yake walipanga tukio, wakaweka pale shetani la kutimiza lile tukio lilolipanga. Ndio maana lazima tujifunze somo hili mwanzoni mwa mwaka ili tuyafumue matukio yote katika jina la Yesu.
Go deeper. Deeper, deeper, deeper. Yes, measure 70.
Inapofika hiyo siku sasa walioifanya, yanaachiliwa mapepo kwenda kwa ajili ya kutenda mabaya. Ghafla unaona mtu amekubadilikia. Ulikuwa una mtu rafiki yako, unashangaa mtu amekubadilikia, hana upendo tena na wewe, hakupendi tena, hakuthamini tena, amekubadilikia ghafla, amebadilika, amekuwa mtu mwingine, kwa sababu pepo siku ya kubadilika walioipanga imefika. Ndio maana Yesu anazungumza saa ya wokovu ni sasa. Yaani kuna kila kitu kina saa ya kwake. Ndio maana Biblia inasema kuna kila kitu kina majira na nyakati zake. Anasema kuna wakati wa kukusanya mawe na kuna wakati